Umeelewana? Wakanu fil jahiliya yutalliquna wa yuraji'una bila haddin wala adadin. Katika zama za jahiliya walikuwa watu wanaacha na wanarejea bila ya kikomo wala idadi maalum. Bila idadi maalum maana yake nini? Yani mtu anamwacha akiona ile karibu na kumalizika anaenda mwambia nimekurudia. Atafanya hivyo hata mara 10. Hakuna idadi maalum ya talaka, ndio maana yake. Lakini Uislamu ukaja ukaweka ukomo, mwisho talaka ngapi? Talaka tatu. Naona utamwacha, utamrudia, utaishi naye, utamwacha, kisha utamrudia. Hata ukitamrudia hilo la pili hilo, ndio maana kwamba at-talaqu marratani, hilo la pili ukishamwacha hilo, ukishamrudia hilo usimwache. Lakini ukimwacha huruhusiwi tena kumrudia. Ndio maana ya kwamba talaka ni mara ngapi? Mara mbili. Ni hivyo, yaani unaruhusiwa kuacha na kurudia mara ngapi? Mara mbili. Unaona? Lakini ili la pili ili ukisharudia usiache. Kinyume na hivyo ukiacha hutoruhusiwa tena kurudia. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa at-talaqu marratan. Unaona? Qala fa idha arada an yudarra zawjatahu, alikuwa katika watu wa zama za jahilia, anapotaka kumdhuru mkewe au kumkandamiza mkewe, talaqaha, anamwacha. Fa idha sharafat ala inqidai al-iddati raja'ata, aikaribia ile inakaribia kumalizika, afanyaje? Anamregea, anamrudia tena. Wa hakadha abada. Yeye lengo lake tu amtie matatizoni tu mwenzake, anamwacha. Na kwa sababu jambo la rejea iko amri ya mume, bado siku 5 tu kumaliza eda, amfuata bado nimekurudia. Wanakaa we, kisa anamwacha. Kwa hiyo anakuwa matatizo na mabalaa yanamshukia huyu mwanamke. Uislamu ukaja kuweka sheria maalum madhubuti kwenye hilo. Wahakadha abada fajaat ash-shari'atu al-adilatu biibahatihi ila 3 marat, sheria ya Kiislamu ya uadilifu ikaja kuhalalisha kumuoa mwanamke mara tatu. Yaani ulimuoa la kwanza kisha ukamwacha, utakuja utamregea, sio? La pili umemuoa hilo kisha ukamwacha, kisha ukamregea tena, habari zimekwisha.
Maana ni mara tatu
Unaona bana, ndio maana ya kuambiwa at-talaqu marratan wa baada thalithati, baada ya mara ya tatu, la tahillu lahu, si halali kwake, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe ni mume mwingine, binikahin sahihi, kwa ndoa ambayo ni sahihi. Unaona, an raghabati, tena si wewe umshindikize, bwana muoe. Yani umemshindikiza alafu amemuoa ndoa sahihi, bado atakikana amuoe an raghabati, kwa mapenzi yake mwenyewe, amempenda akamuoa, sio wewe umwambie fulani, unajua bwana, mke wangu nimemwacha talaka tatu, kwa hiyo nakuomba bwana uende ukamuoe alafu uishi naye alafu umwache ili mimi mwenyewe nimrudie. Kisha kuna wengine wanaweka vifungo hapo kwamba usimuingilie, muoe tu alafu muache. La, sheria haiko hivyo. Sheria inasema aolewe ndoa sahihi, An raghabatin, ndoa ambayo huyu mume mwenyewe ndo kampenda huyo mke mwenyewe, sio wewe umemshindikiza. Kisha wayataaha, amwingilie, afanye naye tendo la ndoa. Thumma imbada lahu an yufariqaha, kisha ikija ikimdhihirikia huko baadaye, ndoa zina matatizo, zina misukosuko, ni mabalaa. Ikafikia mahala akaona sasa nimemuoa huyu lakini analeta shida, ngoja nimwache. Akimwacha na mpaka eda ikamalizika, ndipo aruhusiwa wewe kwenda kumuoa tena. Unaona bwana? Na mimi namjua bwana mmoja pale Maboza pale, alimwacha mwanamke mara ya kwanza akamrudia, akamwacha tena mara ya pili akamrudia, akaja akamwacha mara ya tatu, akamwacha ukweli, ikawa haijuzu kumuoa tena. Akaja akaolewa ni mume mwingine kwa mapenzi yao wenyewe, wakaishi muda, kisha kule nako akaenda akaachwa. Alivyoachwa, alivyomaliza eda tu, huyu wa kwanza akamrudia, ndoa ikaanza moja. Baadaye ndipo akaja akamwacha moja kwa moja. Kwa hiyo alimrudia karibuni mara nne. Unaona? Tayeb.